Hello, mambo, karibuni tena kwenye channel yangu, na kama ni mgeni, welcome to the Zanzi Gang family. That's what I call my people, watu wangu wa nguvu, all my subscribers. So this time I'm going to show you how I got this military style hair and makeup. Very simple. Sometimes unakuwa unatoka ki UV style, ki Umoja wa Vijana style, not too much makeup, not too much hivi na vile. So I'm gonna start off with a fresh face. Nikishaoga, nitachukua toner na pamba, nitasugua uso wangu na toner vizuri. As in, hata kama nimeoga, my face is still dirty. Nimekuwa out in the sun for a while, kwa hiyo nimepata katan fulani amazing. Maana si kuungua, tan. And that's how dirty it is. Alafu nitaenda kuosha uso na nitaupangusa iwe dry. And of course, when I wake up in the morning, kajuice lazima kapite kidogo, na I'll be on my phone, play some music, get myself into the moods. I'm always happy and I always love happy moments. Alafu nitachukua wanja wa gel ule, zile ukinunua wanja wa gel wa kikopo rangi mbili zile, nitachanganya black and brown kwa mbali kidogo tu ili nipate kujaza nyusi zangu. Nitazijaza jaza ziwe kind of bushy, nataka ziwe irregular, so kama nataka ile ziwe na precise shape fulani the way I do my brows, sivyo hivi, but for work this is what I do. Alafu nazichana na brush ya kuchania nyusi, and then I'm going to do the same for the other eyebrow. Muhimu. So kila siku uchore maunyusi, mawanja, uyajaze, uonekane all the time like so sharp. Sometimes I love natural looks. I'm more into natural cinematic looks. Yani, that's why sometimes nataka niwe nafanya makeup kwa ajili ya watu wenye filamu maybe sometime in the future. And it's like I want to do it all. Anyway, let's get back into the makeup tutorial. Namalizia nyusi. Na kutumia kidole na kuwemo ni muhimu sana. Alafu nitatumia foundation. Hii ilikuwa ni foundation ya KG Crazy Girl Cosmetics ya KG number 03 Coffees, nafikiri Coffee 03 I think. And then na brush ya concealer nitasafisha kwa chini tu, then nitaziblend kwa chini. Yani sitatumia concealer nyingi hata hivyo. And then nitablend kwa kutumia kidole. Your finger is your best friend, is your best tool, kwa sababu kidole kiko warm and sometimes hizi products zinahitaji kuwa warmed ili zipakike vizuri. Na hii ilikuwa ni cream to powder concealer, nafikiri cream concealer, cream foundation, sorry, ilikuwa ni cream foundation. Halafu nitapaka kwenye maeneo ya macho kuficha my dark circles na under eyes kuficha all the darkness. Man, I haven't slept in a month and a half. Nimekuwa nikihangaika na maisha tu, hamna kulala, nitakulala nikifa inshallah. Mungu panapo atakaponichukua ndo nitalala. Sasa hivi ni ujana, kazi tu. Na beauty blender na brush ile ya oval brushes, and then a beauty blender to smoothen it out. Alafu nitachukua some powder to set all that foundation maeneo hayo hapo na kuiweka vizuri the rest of my face. And then I'm going to go in with Farsali Rose Gold Elixir Drops kwenye lips zangu, maana they've been chapped, ziko dry. And then my best friend setting spray. Alafu siku hizi nimekuwa na mtindo wa kuchukua brush na kuiset vizuri ile setting spray wakati bado iko mbichi ili sink into my skin. Alafu that is a NARS lipstick. Hiyo ni matte velvet lipstick. I love the finish kwa sababu ina velvet fulani ndani yake, not just ile lipstick matte kavu tu alafu na chakapuka, sijui chapuka. Alafu hiyo ni Max Touch lipstick ya kawaida, nitapaka katikati for a simple ombre look, just a nude look, not really ombre, but kind of a nude look. And Alafu umeme ukazimwa, kudadeki hapo ukawashwa. Yani raha ya Zanzibar, umeme ukae hata dakika moja tu unawashwa. Alafu unachukua mascara ya waterproof ya Huda Beauty. Man, the whole day I'm going to work. Umoja wa Vijana, tuko hapa kazi tu. So I'm gonna sweat and I don't want my mascara to be trickling all over my face. So ndo natumia hiyo waterproof and then naingia kwenye makumbi yangu. Jamani, na nywele ngumu. Yani, mbinde. Alafu na mafuta ya olive oil pink lotion kulainisha, tapaka, tachana na brush yangu, my all time favorite brush, yani hii brush. If you have hard hair, tafuta brush hiyo, na hereni muhimu kidogo to spice it up, japo kikamanda zaidi, lakini comrades pia tunakuwa tunapendeza, we shine. Nabana nywele zangu, brush yangu hakika hii, hata kama una nywele ya kipilipili, nywele inalala uhakika. And then kichupio, and then I'm good, I'm done. Don't forget to like my videos if you like this video and leave a comment down below, lakini don't leave any bad comments, you know, nisichukui, niko very protective over myself. Alafu tell people about me and about my channel, and I love you all for all subscribing. Much love from me and from us, Umoja Vijana, hapa kazi tu. Peace out